Napenda kufanya majumuisho kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa za falsafa ya kukomboa wakati, lakini pia kupeana miongozo ya mambo yatupasayo kufanya katika kukomboa wakati. Tutapitia mambo matatu yatupasayo kufanya katika kukomboa wakati. Na hii haijalishi ni hapa kanisani, ni mahali popote kwa mtu ambaye ni mtumishi au ana wito wa kutumika au tayari yuko katika maono ya kutaka kutumika kimkakati badala ya kutumia mapokeo yale ambayo ni kukusanyika tu kwa maana ya kusali, lakini hakuna utendaji wa kihuduma unaoleta matokeo au mabadiliko kwa watu. Kwa hiyo tunakwenda kufanya hayo majumuisho, na naanza moja kwa moja kama nilivyosema, mambo matatu ya kufanya katika kukomboa wakati. Tumekwisha kujifunza maana ya kukomboa wakati na misamiati yake, na nimesema haya ni majumuisho. Kwa hiyo la kwanza ni matumizi ya muda wa saa 24 kwa wiki. Matumizi ya muda wa saa 24 kwa wiki. Nimepitia majibu ya swali la tatu juu ya muda mnaotumia kwenye upande wa Mungu katika zile saa 8 za Mungu. Sasa majibu mliotoa ni sahihi, lakini hayajanipa kile ninachokitaka, kwa sababu nataka kujua unafanya nini. Kwa hiyo umesema ninatumia saa 3, zaidi ya saa 5, wengine saa 8. Sasa nina hamu ya kujua unafanya nini hasa, mpaka kusema ni nafanya hivi ndio maana natumia muda huu. Kwa hiyo tutapitia pia mambo ya kufanya, na hasa tunaanza mambo ya kufanya kihuduma, kiinjili na kikanisa. Sisi mambo yote hayo yameingiliana kutokana na aina ya huduma ambazo tunazifanya mahali hapa. Nitaanza na sehemu ya uchumi, alafu nitakuja sehemu ya injili. Ya mapumziko hahitaji maelezo, kwa sababu huhitaji kuambiwa ulalie mkono wa kushoto au wa kulia, wewe unaamua mwenyewe. Na ukorome au ucheue kama ng'ombe, hiyo sasa ni maumbile yako mwenyewe. Lakini hii masaa 16 kwa maana ya saa 8 za uchumi na saa 8 za injili, ninapenda kurejea kukumbushia, na mengine kwa wengine atakuwa ndio mara ya kwanza mnayasikia, lakini Kumbuka nishawaambia kwamba ninyi sasa nawachukulia kama ndio kikosi kazi changu cha awamu ya pili ya operation Hakuna Lisilowezekana kwenda Disemba, kwa sababu ndio tumekuwa wote kwa muda wa siku 40. Maana yake ndio ninyi mliopo. Wakiongezeka wengine tutamshukuru Mungu, lakini ninyi mkiwepo na mkadumu, nataka tufike mbali mpaka Disemba. Kwa neema ya Mungu mahali hapa pawe pamebadilika. Sasa kuna mambo matano ambayo nitayataja kuhusu uchumi. Naposema uchumi nina maana ya shughuli za uzalishaji kwa ajili ya kipato, ndio lengo la msingi. Cha kwanza ambacho nashauri kifanyike ni kuanzishwa kwa vikundi vya ushirika na uchumi kupitia mfumo wa kimabaraza. Kuanzisha au kuendeleza vikundi vya ushirika, lakini tunaongeza na uchumi kupitia mfumo wa kimabaraza. Mabaraza, tuna baraza la wanaume na wavulana, na kuna baraza la wanawake na wasichana. Hiyo ni vikundi, tunaanzia hapo kwa ajili ya kupata uzoefu. Tunaanzia hapo kwa ajili ya kupata uzoefu. Lakini pia vinaweza kuanzishwa vikundi vya kitaaluma. Kwenye taaluma nitakuja kuelezea maana yake ni nini. Lakini hivi tunataka kila mshirika awe ndani ya kikundi ambacho pamoja na mambo ya ushirika na kumega mkate, lakini pia ajenda ya uchumi iwe ni ya lazima. Kwa hiyo kuunda, kuanzisha au kuendeleza vikundi vya ushirika na uchumi. Hatua ya pili ni kujisajili, yani hivyo vikundi kwenye upande wa uchumi sasa vitajisajili kwenye kampuni ambayo imeanzishwa na mission. Kampuni ambayo imeanzishwa na mission kwa ajili ya miradi ya vikundi vitakavyoanzishwa chini ya mission. Hii kampuni imesajiliwa, ni kampuni katika usajili wa nguvu ya umma, sio binafsi ya watu wachache. Maana yake ni mtu yeyote mahali popote anaweza akaingia katika hiyo kampuni akaweka hisa zake au akajisajili kwa ajili ya kuendesha mradi. Kwa hiyo ni ya umma, wanasema PLC. Wanasheria wanajua maana yake zaidi ya hapo, na sitaki kuingia huko kwa sababu wako wataalamu watakaoelezea hayo kitaalamu. Lakini hapa nazungumzia already mission imeshaandaa kampuni ya kusaidia kusajili hivyo vikundi vitakavyokuwa vimeanzishwa na wahusika. Na hatua ya tatu itakuwa kupata eneo la mradi, kwa sababu unapotaka kufanya mradi mnaofanyia wapi? Hewani. Lazima muwe na mahali pa kufanyia mradi. Kwa hiyo kupata eneo la mradi.
Hapo mnaanzia hapo kwanza. Alafu namba 4, kufanya mchanganuo wa mradi. Kufanya mchanganuo wa mradi. Mchanganuo maana yake ni kupata taarifa sahihi kuhusu mradi na jinsi utakavyofanyika, utakavyoendeshwa, mtaji utapatikanaje, masoko yatapatikanaje, mtatumia teknolojia gani, ni nategemea ni aina gani ya mradi. Unaweza kuwa ni wa kilimo, unaweza kuwa ni wa ufugaji, unaweza kuwa ni wa uvuvi, unaweza kwenda baharini au mkachimba visima vya kufuga samaki. Huo ni unaitwa ni uvuvi, ingawa unafuga samaki wewe mwenyewe alafu unawavua. Lakini katika eneo hilo kuna miradi ya huduma za kitaaluma. Huduma za kitaaluma ni kama elimu, afya na miundombinu ya kijamii. Naposema elimu maana yake shule, afya maana yake zahanati, kutegemea na aina ya taaluma ambayo kikundi kinasema sisi tunaunda kikundi hiki, mradi wetu utakuwa ni wa huduma ya taaluma hii na tutausimamia huu mradi. Sasa kuna kuandika au kuandaa mchanganuo huo na kuthibitisha kwamba kweli ni mradi utakaoleta tija na ambao utatimiza maono ya kuongeza kipato. Lengo ni kuongeza kipato mbali na mapato yale ambayo unayapata kutoka kwenye vyanzo ulivyonavyo sasa. Hiki kikundi kusudi ni namna ya kuongeza kipato, tena kipato kikubwa zaidi kuliko kile ambacho unakifanya wewe peke yako. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya 4, kufanya mchanganuo wa mradi. Alafu ya 5 ni vibali sasa. Vibali na mtaji na nguvu kazi. Vibali, mtaji na nguvu kazi. Vibali maanake lazima kupata leseni ya mradi, mtaji wa kuanza na nguvu kazi, kwamba ni mradi gani na wanaosimamia kuzalisha ni akina nani. Sasa ninachotaka nikielezee hapa ni kwamba najua hapa tunaingia kwenye eneo tofauti la uelewa. Mnapoanzisha kikundi cha mradi na mkachangia mtaji, ninyi kama ninyi ndio wenye mradi. Sasa kama wenye mradi maana yake ndio wenye hisa. Hisa inatokana na mchango wa mtaji mnaochangia. Kwa hiyo kama wenye mradi mnaweza kama ninyi mkafanya, lakini mkiwa wenye mtaji, wenye mradi mnafanya kwa kujilipa pia, kwa sababu hata mngeajiri mtu mwingine mngeweza kumlipa. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya mradi na mtafanya wenyewe au mtaweka watu wa kuendesha huo mradi, lakini ninyi ndio wenye mradi. Kwa hiyo hayo ni mambo yatakayofanywa baada ya hatua za awali za kuanzishwa kwa kikundi husika.
Huo ni uchumi. Sasa tunazungumzia huo uchumi, na mimi kazi yangu ni kuwauzia mipango ya kuanzisha vikundi vya uchumi, lakini waendeshaji wa vikundi hivyo ninyi wenyewe. Mimi nawatengenezea tu mazingira wezeshi ya kisheria, lakini pia ya kufahamika, kwa maana ya kujulikana pale ambapo unajitambulisha. Najua mtu mwingine kujitambulisha inabidi uanze kusimulia hadithi ndefu mpaka utaje mfalme wa kwenu ni nani na kama uko karibu naye kwa kiasi gani. Yaani unatafuta namna ya kujitambulisha ili ukubalike. Sasa katika kuanzisha jambo jipya pia kufahamika ni kitu cha muhimu, kwa sababu kwenye kufahamika ndipo kuna kuaminika au kupata connection, ule mtandao wa mawasiliano. Hii ni upande wa uchumi. Na wewe kama mshirika ambaye unataka kumzalia Yesu Kristo matunda ya kudumu na uzae sana, maana yake lazima uwe na kipato kinachoeleweka. Tuko pamoja? Ehe. Mimi nawahamasisha hapa mkazalishe, tutakutana kwenye zaka na kwenye sadaka na kwa wananguzo. Sawa? Ehe, sasa hivi nikisema jamani toeni, mnasema hatuna shughuli. Sasa na napeni shughuli za kufanya, na naambieni shughuli za kufanya zipo, na wakati wa kufanya shughuli hiyo ni sasa. Kama ni fursa sasa. Lakini si kila mtu anaweza kuanza bila kupata wazo kutoka mahali, na pia sio kila mtu mwenye wazo anaweza akalifanyia kazi likasimama. Ndio maana ya umuhimu wa vikundi. Huo ni upande wa uchumi. Katika matumizi ya saa 8, hilo lipewe kipaumbele kiuchumi. Upande wa saa 8 za Injili, upande wa saa 8 za Injili, ya kwanza, namba 1, kuleta mtu mmoja katika ibada za Jumapili, kila Jumapili. Kuleta mtu mmoja. Ukiweza kuleta 7, 10, sawa, lakini asipungue mtu mmoja. Huo ni wajibu tu. Kumbuka Mungu anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe. Lakini hawezi kuokolewa wasipofikiwa, na hawezi kufikiwa pasipo mtu kuwaalika na kuwapasha habari. Kwa hiyo jukumu la kwanza katika zile saa 8 za Mungu za Jumapili, unapokuja kusali wewe unanufaika wewe kiroho, lakini unapoleta mtu mwingine umetumika, umetumia ule muda wa saa 8 kwa ajili ya kumfata huyo mtu, kumshawishi huyo mtu mpaka akaja. Hiyo ni jukumu la kwanza la kila mtu. Jukumu la pili ni ufuatiliaji wa wageni katika ibada, ufuatiliaji katika mafunzo ya TMLC, ufuatiliaji katika ubatizo wa maji na ufuatiliaji katika ushirika wa kimabaraza. Kwa sababu kisha kumwalika mtu Huyo mtu akaokoka, unamfuatilia asikose ibada, unamfuatilia aingie kwenye mafunzo ya TMLC, unamfuatilia awe mshirika wa baraza husika. Hilo ni jukumu la pili. Jukumu la tatu ni kuwa kwenye maombi ya mnyororo wa saa 24. By the way, nataka nijue wangapi wako kwenye maombi ya mnyororo hapa, nyoshe mkono. Hongereni sana. Wale ambao wachache mliobakia, ni lazima uwe kwenye mnyororo wa maombi, ni muhimu na ni lazima, kwa sababu mambo yote tunayoyafanya na mipango tunayoipanga inabebwa na maombi. Ndio maana tunasema saa 24 kuwepo na maombi endelevu, ili mipango inayopangwa iweze kuombewa na itekelezeke, ilete matokeo. Kwa hiyo lazima kuwa mwombaji. Jambo la nne, lazima ushiriki katika huduma za kikanisa. Moja, ama kutoa pepo kule White House, au kujiunga katika mapokezi ibadani, kupokea watu, au kusaidia wenye pepo ibadani wanaorusha sarakasi, au kushiriki katika uimbaji. Hizo ndio huduma kubwa za kikanisa baada ya maombi. Kutoa pepo au kuwa kwenye upande wa mapokezi au kusaidia kulinda usalama na kuwahudumia wenye pepo wakati wa maombezi ibadani au uimbaji. Lazima uwe mahali katika hizo huduma. Tuko pamoja? Hayo ndiyo matumizi ya muda wa saa 8 kwa wiki, kwamba hayo ukiyafanya yatakuwa na tija. Na namba 5, lazima kuhudhuria ibada za mabaraza ya Jumatano kwa wanaume na wavulana, ya Alhamisi kwa wanawake na wasichana, vikundi, vikao vya vikundi vya kumega mkate. Na mtakumbuka kwamba zoezi tunalolifanya hapa la kumega mkate ni la msimu, sio la kudumu. Inatakiwa kumega mkate kufanyikie wapi? Kwenye kata. Na tumetumia muda mrefu hapa ili kupata uzoefu wa namna ya kuandaa mkate na namna ya kushiriki na unatengenezwaje, kila kitu, ili tutakapotangaza sasa tunarudi kwenye kata, tayari kile ambacho tumekuwa tukikifanya hapa kinafanyika kule kwenye mazingira halisi ambako ndiko walengwa tunaowatafuta walipo. Kwa hiyo kuhudhuria kwenye mabaraza ni lazima, kwa sababu ni muda wa Mungu. Tuko pamoja? Yaani muda wa Mungu ukiutumia kwenye maeneo haya na matukio haya, sasa huo muda utakuwa kweli unatumika kwa ajili ya Mungu, sio unautumia kivyako. Kusema mimi mwenyewe nimeamua kutembea nikashuhudia, baadaye nikaenda kuangalia wagonjwa hospitali, baadaye, yani ratiba zako. Lazima utumie muda kimfumo.
Utumie muda kimfumo ambao ni katika ushiriki na wengine katika mfumo, ili tuweze kuona matokeo ya kile tulichopanga kukifanya kinaendelea vipi. Hiyo ni upande wa majukumu ya Injili katika zile saa 8 za kila siku. Lazima uhusike katika hayo mambo yote niliyoyataja. Yaani usiishi tu kwa kukaa kwenye benchi na kuondoka. Mtu kukaa kwenye benchi na kuondoka ni mgeni unayemleta, na ambaye hata akikaa kwenye benchi lakini pia lazima aingie katika mfumo wa kupata mafunzo na huduma zingine za kikanisa, kama ni maombezi, kama ni mafunzo, ili akamilike, atoke kwenye kuwa mgeni wa kukaa kwenye benchi na yeye awe mtendakazi na awe katika mfumo wa vikundi vya ushirika pamoja na vikao vya kimabaraza ambayo yapo kimfumo. Tuko pamoja? Hiyo ilikuwa ni mambo yatupasayo kufanya katika kukomboa wakati. Haya niliyoyataja yana ratiba zake na muda wake wa kuyafanya. Kwa hiyo tukiyafanya kama ratiba ilivyo, tutaona matokeo makubwa katika muda mfupi sana, tukiwa waaminifu. Sasa twende kwenye sehemu ya pili ya tathmini ya tabia za vikundi vya miradi. Hapa sasa nataka nikusaidie, ni kwa sababu kuna wengine tumewahi kuwa kwenye vikundi huko nyuma, tuna historia mbaya ngumu. Kwa hiyo hata nikizungumzia hivi, wengine mna vidonda. Naambia askofu unaturudisha tena kule kule. Sasa nataka tusikilizane vizuri sana. Kwanza lazima tuelewe tabia za vikundi na hasa vinapohusisha miradi. Kama ni kusali tu na kumega mkate, hakuna shida, kwa sababu ni tukio la muda mfupi, mnaachana. Lakini inapohusisha mradi, maana yake mtakuwa na kukutana ambako ni kwa mara kwa mara na ambako kunaambatana na mashughuli ya kufanya kwa pamoja. Sasa lazima nikupe picha, nitakupa tathmini. Tunaposema tathmini, nakupa pembe nne za tathmini ya tabia za vikundi. Pembe nne maana yake kuangalia nguvu za vikundi. Tunaposema nguvu, maana yake vikundi vina uwezo gani wa kutimiza maono ya kuleta watu kwa Yesu. Mfumo wa vikundi una uwezo gani? Nguvu za vikundi. Alafu tutapitia eneo la fursa za vikundi. Fursa za vikundi ni tofauti na fursa za mtu mmoja mmoja kibinafsi. Alafu tutapitia changamoto za vikundi. Alafu tutapitia pia matishio ya vikundi, yani vina matishio gani? Nitaelezea tukifika kwenye eneo hilo. Nikimaliza kuchambua hivyo, utakuwa umepata picha pana juu ya vikundi vya miradi, na maarifa haya yatakusaidia toka unapoanza, unapoingia au unaposema sasa tunakuwa na kikundi cha mradi, una picha ya kukusaidia kukabiliana na changamoto, lakini pia kutumia fursa, na wakati huo huo kuwa katika mfumo utakao kufanya wewe mwenyewe ujisikie kwamba mimi ninatumika kwa Kristo katika mfumo huu. Tukija kwenye upande wa manufaa ya vikundi, yaani nguvu za vikundi. Hapa nataka ukiwa peke yako na ukiwa katika kikundi, umuhimu wa kikundi, nguvu za kuwa kwenye kikundi. Ya kwanza, nguvu ya kwanza ya kuwa na kikundi ni ujuzi wa uhusiano ambao utakuwa unapitia sasa kwenye mfumo wa mabaraza, lakini hata kwenye ile kampuni ya mission ambayo ina maadili ya kiimani, tofauti na kampuni zingine za kidunia. Ujuzi wa uhusiano. Naomba nieleweke naposema ujuzi wa uhusiano. Binadamu tunatoka sehemu tofauti, malezi tofauti, makuzi tofauti, na aina za uwezo na ufahamu tofauti. Kuja kusali na kushiriki semina ni rahisi kwa sababu hakuna kitu unachofanya zaidi ya kusikiliza, labda na kutoa sadaka na kuomba kwa kuongozwa. Lakini kwenye kikundi ni kujenga uhusiano. Kuna uhusiano unatengenezwa. Kuna watu ambao hamjazoea kukaa katika mfumo wa kikundi, na hasa kama ni cha watu msiojuana, mmekutana tu kanisani. Kikundi bora sana ambacho hakina changamoto sana ni kikundi cha familia, mume, mke na watoto, au ni kikundi kimeshakuwa na uzoefu, kinajulikana. Lakini vikundi vingine vyote vinavyoanzishwa kwa makusudi yoyote yale vina changamoto zinazofanana, lakini kwenye faida ya kikundi ni ujuzi wa kiuhusiano. Kuna watu hapa mmekulia katika mazingira kama niliyopitia mimi ya kuku wa kienyeji, anayejitafutia chakula yeye mwenyewe, anaamka saa anayotaka, anakwenda mahali anapotaka na anajiendesha mwenyewe. Inapokuja kwenye kikundi kuna hitajika ujuzi wa kukaa katika kikundi, namna ya kuongea, namna ya kushirikiana. Ujuzi huo ni wa muhimu sana. Na kwa taarifa yako, watu wengi kwa 40% ya utafiti uliofanyika, watu wanakwama kimaisha kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kuhusiana na wengine. Uhusiano wa kuhusiana na wengine. Na ukumbuke kwamba huwezi kufanikiwa peke yako bila kuhusika na watu wengine. Hakuna kitu utakachokifanya ambacho hutahusiana na watu wengine. Sasa ujuzi wa kiuhusiano katika kikundi ni nguvu, kwa sababu kikundi kikiwa na ujuzi wa kiuhusiano kitafanikiwa mapema, kitafikia malengo yake mapema na kitaona matokeo yake mapema. Kwa hiyo nguvu ya kwanza ya kikundi ni ujuzi wa kiuhusiano. Nguvu ya pili ya kikundi ni ile nguvu ya pamoja ya ujuzi na vipaji. Mnapokuwa wawili, watatu, wanne, kila mtu ana ujuzi wake na kipaji chake. Sasa badala ya kukitumia kipaji na ujuzi peke yako, unaunganisha nguvu na wengine ambao nao wana ujuzi, nao wana vipaji. Kwa hiyo ile kikundi kufanya pamoja, mnashirikishana ujuzi na vipaji, na huo ndio mfumo uliolifanya kanisa la kwanza likawa na kishindo katika jamii ya wakati ule, kwa sababu walikuwa na mfumo wa vikundi, walikuwa na nguvu ya pamoja ya ujuzi na vipaji, wakashirikiana pamoja. Ile nguvu ile iliwafanya kuwa jamii tofauti na wakawa tishio kwa sababu ya nguvu ya pamoja. Nguvu ya mtu mmoja peke yake ina kilo chache na nguvu ya watu watano wakiwa pamoja. Hiyo ni nguvu ya pili, nguvu ya pamoja ya ujuzi na vipaji. Nguvu ya tatu ni uzalishaji mkubwa kuliko mtu mmoja peke yake. Uzalishaji mkubwa. Ukiwa peke yako unataka kulima bustani ya nusu eka, utavuna nusu eka kwa sababu ni ya kwako peke yako. Lakini mkiwa watano, kila mtu ana nusu eka, utakuta nguvu mtakayotumia ya pamoja inarahisisha badala ya ukiwa peke yako. Kunakuwa na uzalishaji mkubwa kuliko unapokuwa peke yako kwa sababu ya nguvu kidogo ulionayo wewe, au huna hata nguvu ya kufanya kitu. Yaani katika mfumo wa vikundi, hata mtu ambaye anasema mimi sina kitu, ingawa hakuna mtu ambaye hana kitu, ila anakuwa hajui alicho nacho ni nini. Sasa kikundi kitakufundisha kujua una nini na namna ya kushirikiana. Kwa hiyo uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa kuliko wa mtu mmoja peke yake. Na nguvu nyingine ya vikundi ni urahisi wa mgawanyo wa majukumu ya utendaji kuliko mtu mmoja peke yake ambaye mambo yote anamwangalia yeye peke yake. Mnapokuwa kikundi mnagawana majukumu. Kwa hiyo ile nguvu ya pamoja inaleta urahisi wa mgawanyo wa majukumu kuliko kama ni wewe peke yako unataka kulianza jambo peke yako mpaka kulikamilisha. Kwanza utachukua muda mrefu, lakini pia kama nilivyosema, huwezi kufanikiwa peke yako, utalazimika kutumia watu na watu hao italazimika utagharimika na mahali pengine utakwama. Lakini katika kikundi unaweza kukuta kwamba mtu mmoja anaweza akafungua milango ya kikundi ambapo watu wengine ndani ya kikundi hawana nafasi hiyo au uwezo huo au ushawishi huo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ya umuhimu wa kufanya kazi kupitia vikundi.
Tathmini hii inazungumzia nguvu za vikundi kuliko mtu mmoja peke yake. Sasa tuje kwenye fursa. Fursa ni nafasi ya kufanikisha jambo au kuna kufanikisha lengo. Ni mazingira wezeshi ya kufanikiwa kama kikundi. Fursa za vikundi kwa Tanzania ya sasa. Fursa ya kwanza ni uwezesho wa kiserikali. Katika sera za nchi, serikali imeweka kipaumbele kuwezesha vikundi. Kwa hiyo kuna fursa ya uwezesho wa kiserikali, kuanzia vibali, kupata maeneo na hata mitaji, ingawa hilo la mitaji nitalizungumzia, lina changamoto zake, lakini cha msingi ni kwamba mamlaka husika ina support mfumo wa vikundi. Hiyo ni fursa, kwa sababu kama mamlaka inakuwa haiko na mtazamo chanya juu ya vikundi, mtakuwa na vikundi lakini havitafika popote, kwa sababu hamtawezeshwa. Kama ni leseni hamtapata, kama ni vibali hamtapata, kama ni ushauri hamtapata. Kwa hiyo mtajikuta hamwendi kokote. Lakini kama kuna mtazamo chanya wa mamlaka, hiyo ni fursa. Fursa ya pili ya vikundi ni ushiriki wa mradi wa kuongeza kipato kikubwa kuliko mtu mmoja peke yake. Yaani wewe kwa kupitia kikundi, kikundi kina fursa ya kukuwezesha wewe kupitia mradi mtakaofanya kwenye kikundi kuongeza kipato kikubwa kuliko kile ambacho unakitafuta wewe mwenyewe peke yako. Hiyo ni fursa. Kwa hiyo kikundi unakihitaji, sio kikundi kinakuhitaji wewe. Unahitaji nini? Kikundi, kwa sababu ni fursa kwako katika wazo la kuongeza kipato, kile kitakacho kufanya usikie unafanya vitu vya uhakika. Kikundi ni fursa kwako. Tatu, fursa ya tatu ni kupata ujuzi wa uzalishaji wa pamoja. Fursa ya ujuzi wa uzalishaji wa pamoja, tofauti na mtu mmoja peke yake, kwa sababu katika kutekeleza kwenye mradi utakuta wenzio wana ufahamu fulani, wana ujuzi fulani ambao wewe hauna, lakini kupitia kwao wewe unajifunza na unapata ujuzi vile vile, kiasi kwamba hata kama ukitaka kufanya shughuli yako mwenyewe tayari unakuwa umeshapata uzoefu kupitia kikundi ambacho umeanza nacho katika swala la uchumi. Napunguza muda kwa sababu fursa ziko nyingi. Hizo tatu ni za msingi, za lazima. Yaani, kwa nini kuwe na kikundi? Ni kwa sababu kuna fursa za msingi. Sasa twende upande wa pili wa changamoto, na hapo ndipo napotaka mnisikilize kwa makini. Changamoto za vikundi, ya kwanza Ni mgongano wa kihulka ndani ya kikundi. Mgongano wa kihulka. Hulka maana yake ni tabia. Kuna watu wana tabia ngumu kiasi kwenye kikundi wanakuwa ni vikwazo vya kuendelea kwa kikundi kwa sababu ya hulka. Ama wakali sana, ama wazembe sana, ama wazito, anataka la kwake ndio lipite, lisipopita anazira. Yaani jambo dogo mnazozana. Hiyo ni mgongano wa nini? Wa hulka ndani ya kikundi. Hiyo ni changamoto. Lazima ujue kwamba kikundi kitakapoanza au utakapoingia kwenye kikundi, hayo mojawapo utakayoyapata au utakayokutana nayo ni mgongano wa kihulka. Ama wewe unagongana na wengine au wengine wanajigonga kwako, alafu unajiona uko okay. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza ya kikundi. Changamoto ya pili ya kikundi ni utegaji na uzembe kama hakuna usimamizi makini katika mradi. Mradi haujiendeshi kwa sababu mnasema tunaanza mradi, haujianzishi, unaanzishwa na unasimamiwa. Sasa kuna watu ambao ni wategaji na wazembe. Kama kikundi hakina usimamizi makini wa kuwabana. Haya, changamoto ya tatu ni baadhi ya watu kutokujali taratibu za vikao na mapatano ya pamoja. Kutokujali taratibu za vikao na mapatano ya pamoja. Wanajiendea tu, wanajiamulia tu. Hiyo ni changamoto ndani ya kikundi. Changamoto ya nne, nitaishia hapo kwa sababu ya wakati, ni udhaifu katika matumizi ya fedha kama taratibu za utunzaji fedha haufuatwi. Narudia tena, udhaifu wa matumizi ya fedha kama taratibu za utunzaji fedha hazifuatwi. Fedha zina taratibu zake za kutunzwa, na hasa inapokuwa ni kikundi. Fedha haitaki ikae kwa mtu binafsi ya kikundi. Fedha inatakiwa ikae benki. Tunaelewana hapo? Ni rahisi sana likitokea la kutokea ukaitumia pesa ya kikundi kwamba na azima tu, alafu ukafika mahali jamaa wanakutundika kamba shingoni kama irudi hiyo pesa. Maana yake matumizi ya pesa yanatumika nje ya taratibu zinazotakiwa. Sasa hizo ni changamoto za kundi. Bila kuzijua, alafu zikaja zikatokea ndani ya kikundi, mnagongana vichwa na unaona kwamba vikundi havina maana. Si kwamba havina maana, ni kwa sababu hakuna ufahamu Sahihi wa vikundi vinakuwa na changamoto zipi? Sasa kwa taarifa yako, hizi changamoto zina ufumbuzi wake, lakini lazima kwanza uzijue kwamba zipo. Kwa mfano sasa, kama ulikuwa hujui kwamba kuna kugongana huruka tu, mtu mmoja tu anataka aongee yeye mwenyewe peke yake, au aliyoliamua lake ndio bora kuliko la wengine, na msipolichukua la kwake ugomvi unazuka. Yakitokea sasa hivi unajua kwamba askofu alisema kama huu jamaa huruka yake huyu hapa ndio askofu alikuwa anasema. Kwa inakusaidia kujua kwa nini wewe unakuwa la kwako lazima lipite hata kama sio la maana. Katika kikundi wazo bora ndio linakuwa la wote, lakini kila mtu ana wazo na kila wazo lisikilizwe, lakini yakisha kuwekwa mawazo pamoja linatafutwa lililo bora ndio linakuwa la wote. Na kama ulilitoa wazo hilo likachukuliwa la wote, usije ukasema natumia wazo langu, sio lako tena. Likisha kuchukuliwa kuwa la wote ni la kikundi. Sijui tunaelewana tunazungumza hapa. Ya, hapa nazungumza vitu vingine mpaka na vya familia. Ukiona kwamba hamuelewani ndani ya familia, huruka. Haya nayazungumza haya. Au kazini au wapi, kuna watu wenye huruka hizo. Sasa nije la mwisho la matishio. Matishio maana yake nini? Kikundi kinaweza kuwepo lakini kikashindwa kufikia malengo yake kwa sababu ya mambo yatakayokiathiri moja kwa moja. Sasa lazima niyaseme hayo pia tuyajue. Kwa mfano, tishio la kwanza la kikundi ni kupata hasara kama mradi haukufanyiwa mchanganuo makini. Mnaingia kwenye kikundi mkiwa na hamasa ya kupata nini? Faida. Lakini mchanganuo uliofanyika haukukamilika. Na kama haukukamilika, maana yake mtakapoutekeleza mtakwama. Sasa mkishakwama hapo ndio anatafutwa mchawi. Wakati umeshachelewa, mchawi utakiwa mtafute toka mwanzo kabla hajakuroga. Lakini akishakuroga maana yake ni kwamba umeshakwama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ni tishio la kwanza, kukwama kwa mradi kama mchanganuo haukufanywa kwa umakini. Tishio la pili hili ni fedha nyingi kuchukuliwa na taasisi za kifedha kupitia marejesho ya mkopo yenye riba kubwa. Ikifika kwamba kikundi kinaanza na mradi mmeshaupata, mmefanya mchanganuo lakini hamna mtaji, na kwenda kwenye benki ya kifedha, commercial bank, tena hizi microfinance, hizi benki ndogo zina riba kubwa. Sasa mnachukua mkopo, mnakuja kukuta kwamba marejesho yake mnaishia kufanyia taasisi ya benki, sio kupata faida ile mliyokusudia ninyi. Kwa hiyo katika mchanganuo mojawapo ni vyanzo vya mtaji, lazima viwe ni mtaji usiokuwa na gharama zinazozidi faida ambayo mnatakiwa kuipata katika mradi. Kwa hiyo tishio la mtaji wenye riba kubwa linaweza kuathiri mradi hata kama ni mzuri.
Tishio la tatu ni migogoro ya migao ya fedha kama hakuna mikataba ya kisheria inayoeleweka kwenye migao ya fedha. Kwa sababu mtu anaweza akasema, jamani, mimi nataka, nimepata shida dharura, nachukua hela yangu, na hela iko kwenye uzalishaji, na pengine ndio mnataka kufika mahali penye kufanikisha mradi, lakini jamaa anasema nipeni hela yangu. Sasa lazima kuwepo na mkataba wa kisheria kwamba ukisha kuchangia kwenye kikundi hiki, mojawapo ya kanuni zetu, hii pesa hairudi mpaka mradi utakapofanya nini, utakapofanikiwa. Kwa hiyo sheria inakuwa kila mtu anajua nimeingiza pesa yangu mahali hapa, maana yake hii pesa hii nimewekeza mahali, nisahau. Umenielewa mpaka hapo? Kama hakuna makubaliano hayo yanayoeleweka, mtu tu akipata shida tu ya ghafla, jamani, ile hela yangu ashasa, mimi mradi nimeahirisha. Umenielewa hapo? Naona wengine mnacheka, maana yake ujumbe unafika. Kuna wengine huwa hawacheki, wananuna, kwa sababu watu wanaguswa kivingine, mwingine anaguswa anacheka, mwingine anavimba. Yote ni mwitikio. Hii ni tathmini ya tabia za vikundi. Nataka twende kwenye mikakati mitatu ya uanzishaji vikundi bora. Mikakati mitatu ya uanzishaji vikundi bora. Mkakati wa kwanza ni mfumo wa kisheria. Mfumo wa kisheria. Kwanza, kuwepo kwa kampuni yenye usajili wa kuweza kusimamia miradi hiyo ya vikundi kisheria, sifa ambayo sisi tumeshaivuka ipo. Lakini ya pili, kila kikundi kupata usajili wa mradi kutoka kwenye mamlaka husika. Kila mradi una leseni au una vibali chini ya mamlaka fulani zinazotoa vibali hivyo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kila kikundi kina usajili wa mradi wake kutoka kwenye mamlaka husika. Huo ni mkakati wa kwanza ambao ni mfumo wa kisheria. Na hapo kuna mambo mengi ya kufanya mpaka kufanikiwa kwenye huo mfumo wa kisheria. Na hayo mambo mengi yanasaidia kuondoa changamoto au kuzuia changamoto ambazo tumezipitia na matishio ambayo tumeyapitia. Mfumo wa kisheria. Mkakati wa pili ni ushauri wa kitaalamu. Ushauri wa kitaalamu. Ili kikundi kiwe bora, lazima kufanyika kwa mchanganuo makini kabla ya kuanza mradi. Hii ni swala la kitaalamu. Mnaweza kama kikundi nataka kuanzisha mradi, lakini ninyi wenyewe kwenye kikundi chenu hakuna mwenye ujuzi wa kuandika mchanganuo. Basi mnatafuta ushauri wa kitaalamu ambao mtaupata wa kuwasaidia na kuwashauri juu ya huo mradi, kama unafaa, changamoto zake, ili mkifanya maamuzi mnakuwa mna hakika kwamba hatubahatishi hapa. Kwa hiyo ushauri wa kitaalamu. Pili, kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu aina ya miradi inayotarajiwa kuanzishwa. Kuna utaalamu wa kuendesha mradi wenyewe, lakini kuna ushauri wa aina ya miradi inayofaa kuanzishwa. Sio kila mradi unafaa hata kama upo. Na tunaposema mradi kufaa, maana yake ni kupata faida nzuri, na faida hiyo ipatikane katika muda unaovumilika. Sasa kuna ushauri wa kitaalamu katika eneo hilo. Na kwenye hiyo sifa ya pili ya ushauri wa kitaalamu, kila kikundi kugawana majukumu kulingana na uwezo wa ujuzi au kipaji cha mtu. Kila kikundi kugawana majukumu kulingana na uwezo wa ujuzi au kipaji cha mtu. Kwa mfano, kikundi mnamweka mweka hazina ambaye hajui kuhesabu. Sio kwamba hajui kuhesabu, hajui mahesabu, kwa sababu kuhesabu kila mtu anaweza kahesabu hata vidole vyake. Nazungumzia hajui nini? Mahesabu, alafu mnamfanya kuwa mweka hazina. Badala ya yeye kuweka hazina, anaitoboa hazina, na wala hana habari kabisa, anawashangaa mnavyomlaumu. Hawaelewi. Sijui na anataka kuendelea kuwa mweka hazina. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni mkakati wa pili, ushauri wa kitaalamu, ambapo kila mtu akipewa jukumu apewe kulingana na uwezo wa ujuzi au kipaji ambacho kinaonekana kwamba anaweza. Anaweza, ndio maana amekabidhiwa jukumu hilo, kwa sababu analiweza, amelifanya, analifanikisha. Mkakati wa tatu ni utaratibu wa kuendesha vikundi. Mkakati wa tatu wa kuanzisha vikundi bora ni utaratibu wa kuendesha vikundi. Moja, kila kikundi kutimiza sifa na masharti ya kujiunga na kikundi. Kila kikundi kutimiza sifa na masharti ya kujiunga na kikundi. Yaani hatutaanza tu vikundi tulikuwa tunavianza tu kwa sababu tunataka tuanze vikundi. Lazima ziwepo sifa. Mtu kuingia kwenye kikundi uwe na sifa zijulikane, 1, 2, 3. Sawa. Kwa mfano, sifa ya kwanza, uwe ni mshirika mwaminifu ambaye unahudhuria vikao vya kikanisa na uko katika huduma za kikanisa na hudaiwi zaka. Tuko pamoja? Sasa unayapata bure, sio bure, ni Mungu anataka kukuandaa wewe kuwa chombo kitakachofanya kazi bora za kudumu. Tunapoleta watu kwa Yesu wasidumu, mojawapo ni mazingira duni yasiyo na uwezeshi wowote. Sijui umenielewa hapo. Lakini tukiweza kujimudu vizuri sana, wakati mwingine hata kualika tutakuwa na kazi ya kualika. Tutakuwa na kazi ya kuangalia wanaokuja. Je, hii spidi mnayokuja nayo ni ya kwenda mbinguni au ya kwenda mfukoni? Kwa sababu zote ni spidi zinalingana.
Sasa hapo jamaa tutibua kidogo, kwa hiyo turudi kwenye mstari. Utaratibu wa kuendesha vikundi: kila kikundi kutimiza sifa na masharti ya kujiunga, na kila kikundi kuendesha au kuendesha kwa kuzingatia kanuni za kuendesha vikao. Narudia sana swala la vikao. Vikao ni mawazo ya wote ambayo kila mmoja anachangia au anasikiliza na kuridhia mawazo ya wengine, yanakuwa ni mawazo ya pamoja, ndio kikao. Lisifanyike jambo lolote ambalo halikupitia katika mfumo wa vikao. Tatu, kila kikundi kutekeleza maamuzi yaliyofanyika kwenye vikao rasmi. Kila kikundi kutekeleza maamuzi yaliyofanyika kwenye vikao rasmi. Kwenye vikao vya vikundi vya miradi, hatusemi tuko watano, tumekutana wawili, wengine hawajaja, sisi tufanye maamuzi. Umeelewa? Hapo wote lazima wahusike, kwa sababu kila mmoja ana hisa, amewekeza nguvu yake hapo. Kwa hiyo watu fulani wachache wasifanye maamuzi kwa niaba wengine bila wengine kufanya nini? Kuridhia au kuhusishwa rasmi. Neno rasmi maana yake kwamba tulikaa tarehe fulani tukaandika na minutes za kikao, sawa, na kuna kumbukumbu. Yasizuke mambo mengine hapo barabarani alafu yakatekelezwa ambayo kikundi hakijui. Kanuni nyingine, viongozi wa vikundi kuepuka kufanya mambo peke yake pasipo ridhaa ya wanachama. Nimeitaja kwenye sehemu ya kwanza, nairudia tena hapo. Viongozi sasa ni swala la viongozi wa vikundi kuepuka kufanya mambo yake pasipo ridhaa ya wanachama. Wewe ni mwenyekiti, sawa. Wewe ni katibu, sawa, ni mfano. Au wewe mweka hazina, sawa. Mwenyekiti, katibu na mweka hazina mnakaa, mnafanya kikao, mnafanya uamuzi, mnakwenda kufanya mradi. Wenye kikundi hawana nini? Hawana habari. Umenielewa hapo? Mkifanikiwa wanaweza kawasifu, lakini mkikwama wanawafunga kwa sababu hamkuwashirikisha katika maamuzi. Na kampuni ndiyo kazi yake kuhakikisha kwamba inasimamia kwa makini uendeshwaji wa vikundi vilivyoko chini yake, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya vikundi wanachama na kupata ripoti ya maendeleo ya vikundi. Huu ni mkakati wa tatu wa utaratibu wa kuendesha vikundi. Ni kwa muhtasari tu, mikakati mitatu ya uanzishaji vikundi bora. Kwanza, mfumo wa kisheria. Pili, ushauri wa kitaalamu. Tatu, utaratibu wa kuendesha vikundi.